Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyhi wa Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, karibuni tena katika silsila yetu hii ya Tashih al-Mafahim, tukiwa tunamalizia masala ya muandamo wa mwezi baada ya kueleza katika ufahamu wa muhadithina, maulama wa hadithi katika hadithi ya Kurayb, na kueleza vile vile katika madhehebu za fiqihi nne za Ahlus Sunnati wal Jamaa, na vile vile kueleza masala ya kuona. Inshallah katika kipindi hichi tutaeleza masala ya masafa ambayo kwamba najua wengi watakuwa wanayasubiria. Swala la masafa, tukisema miji ni ya mbali, huu umbali unakadiriwa kwa kiwango gani? Ni kilomita ngapi? Ama ni tofauti gani ambazo kwamba zinathibitisha kuwa miji ni ya mbali ama mji huu upo mbali na upo nje ya matlai mmoja na mji mwingine? Tukija katika masala ya mbali, bila shaka hili linafungamana na namna alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu ulimwengu. Ulimwengu upo katika shakli ya duara kama ilivyothibitisha elimu, bali kama ilivyothibitisha Al-Qur'ani kabla ya elimu ya sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, yukawiru al-laila 'ala an-nahar wa yukawiru an-nahara 'ala al-layl. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta usiku kuingilia mchana, ambapo kwamba unakuja kwa shape ya mpira, na mchana vile vile unaingilia usiku kwa shape ya mpira. Hii ni kuonesha kuwa ulimwengu uko katika shakli ya kura, shakli ya mpira. Na madamu ulimwengu uko katika shakli hii, ina maana tunatofautiana kabisa katika masaa, tena kwa mida mingi sana. Ndipo unaona inapokuwa jua linazama muda saa 12 Morocco, Tunisia inakuwa ni saa 1. Na wakati huo huo ambapo kwamba Morocco ni saa 12, ukienda Mumbai India inakuwa ni saa 5. Ukisongea tena Hawaii inakuwa ama Tokyo Japan inakuwa ni saa 9 za usiku. Ukienda tena Hawaii inakuwa ni saa 2. Ukisongea tena New York inakuwa ni saa 7 mchana. Sasa muda wa saa 12 Morocco ni saa 7 mchana. Tukisema mwezi popote ukionekana watu wafunge. Hivi ukishaonekana Morocco, kule Amerika New York ni saa 7 mchana, ina maana watafunga nusu ya ile siku, hawatakula ama wataendelea kula? Manake mwezi ukionekana Ramadhani ndio ishaingia, wanatakikana wale watafanya nini? Na ikiwa watafunga itahesabika ile siku ama haijahesabika, hawajapata ile siku? Kwa hivyo ndio kaona likafungamanishwa hili swala na mwandamo wa popote pale watu walipo. Ikhtilaf ya masafa ama swala la masafa, hili ni swala ambalo kwamba lafungamana na wenye elimu ya wanazuoni wa elimu ya falak, astronomy. Elimu kama hii imethibitisha kuwa miandamo ya mwezi inatofautiana pindi sehemu mbili zinapopishana kwa digrii 8 kutokamana na zile khututu tul na khututu al-ard ambazo kwamba zinajulikana kama longitude na latitude. Zinapotofautiana sehemu mbili kwa hati 8 katika hizi hati, basi sehemu mbili hizo zinakuwa zipo katika matlai mbili tofauti. Ina maana ikiwa ni chini ya hati 8 basi zipo katika matlai moja, na kati ya degree na degree ya pili kuna muda wa dakika 4. Kwa hivyo 4 mara 8 ni dakika 32. Kiufupi ni kuwa mji ukipishana na mji mwingine kwa muda wa dakika 32 ama zaidi, basi miji hiyo iko matlai tofauti. Na dakika tunazozungumzia sio dakika ya saa hili tunalotumia, ni dakika ya saa la jua. Yani wakati gani sisi tunaswali magharibi, wakati gani jua linazama kwetu. Kisha tuangalie na huo mji mwingine, ikiwa tunaswali pamoja ama tofauti ni dakika 10, 15, 20, hazifiki 32, tupo katika matlai moja. Lakini tofauti zikiwa ni zaidi ya dakika 32, basi tutakuwa matlai tofauti. Na nathibitisha hili kwa sababu najua kuna mtu atasema sisi na Saudia tupo sawa kisaa. Kweli tupo sawa kwa saa hili.
Lakini kwa saa za jua tunatofautiana. Mara nyingine sisi tunaswali magharibi, wao wanaswali baada yetu kwa dakika 40 ama 50 ama hata zaidi. Kwa hivyo tunatofautiana kwa zaidi ya dakika 32. Na jambo muhimu ambalo kwamba nataka niliashirie hapa ni kuwa swala hili la kutofautiana miandamo lina kauli mbili peke yake kwa wanazuoni, hakuna ya tatu. Imma ufuate mwandamo wa pale ulipo ama ufuate mwandamo wa popote, lakini hakuna kauli ya tatu. Kwa nini nasema kauli ya tatu? Kwa sababu kumezuka kauli ya tatu kwa wakati wetu, nao ni kufuata nchi, kufuata sehemu. Mtu anasubiri nchi fulani itangaze ndo mimi nifuate, wala sio mwezi unapoonekana. Na hili limetokea mara nyingi kwa huku kwetu. Kwa mfano mwaka wa 1999 mwezi wa 11 tarehe 10 kulionekana mwezi katika nchi ya Yemen. Yemen ni jirani na Saudia. Saudia hawakukubali mwezi wa Yemen, Wayamani wakafunga, Saudia wakasubiri siku ya pili. Hatuna tofauti ama hatumlaumu Saudia kwa sababu sisi tunajua msimamo wake ni kuwa anafuata mwezi wa kwao, yeye akasubiri mpaka mwezi wa kwao. Lakini masala ni hapa kwetu, hapa kwetu Afrika Mashariki. Je, watu walifunga na Yemen kwa kufuata kauli wanayoitaja siku zote kuwa mwezi popote unapoandama tufuate, ama walisubiri siku ya pili wakafunga na Saudia? Watu hawakufunga na Yemen, walifunga na Saudia siku ya pili. Sasa ni Saudia ama ni mwezi utakapoonekana? Mwaka 2003 mwezi wa 10 tarehe 30 ama tarehe 23 ulionekana mwezi Yemen, ukaonekana Jordan, ukaonekana Palestine, ukaonekana na Egypt. Nchi nne ziliona mwezi. Saudia hawakukubali, hawakufuata mwezi huo, wakasubiri mwezi wao, siku ya pili ndo wakafunga. Hatuna ikhtilafu na Saudia, ndio msimamo wao. Lakini je, ndugu zetu walioko Afrika Mashariki ambao kwamba daima wanadai wanafuata mwezi utakapoonekana popote, je, walifunga na wale ama walisubiri Saudia siku ya pili? Walisubiri Saudia siku ya pili, hawakufunga na wale. Sasa ni mwezi utakapoonekana ama ni Saudia ione? Miaka kadhaa iliyopita Libya walikuwa wakifunga kwanza kabla ya Saudia kwa muda wa miaka miwili takriban ama mitatu mfululizo. Hakuna hata mmoja hapa kwetu alifunga na Libya, bali watu wakaanza kutoa hoja zisizoingia akilini. Mtu akwambia huu ni mwezi wa Gaddafi, hivi maulama walioko Libya watafungishwa siku ambayo kwamba si Ramadhani kwa sababu ya kumfata Gaddafi. Maneno gani yasioingia akilini? Ikiwa umeamua ni mwezi utakapoonekana ufuate, fuata kauli hiyo. Ikiwa umeamua ni hapa mwandamo wa kwetu, fuata kauli hiyo, lakini usije na kauli ya tatu ambayo kwamba haipo katika fiqh wala haipo katika sharia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tuendelee kufuata kipindi kama hichi cha Tashihu Almafahim, tukizungumzia mingi ambayo kwamba yana utata katika jamii yetu na kuyaweka wazi kwa dalili na maneno ya wanazuoni na wema waliotangulia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.